Mchungaji, tumefahamiana muda mrefu, lakini nilitamani kufika, na hapa Nzuguni sio mara ya kwanza. Nimekuwa mwenyeji sana Nzuguni, isipokuwa hapa tu ndio nilikuwa bado sijawahi kufika. Nilikuwa nafika kwa rafiki yangu pale Mchungaji Paskali, tumefanya naye huduma tokea akiwa chini na hata sasa tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nikuombe mchungaji, kama utanipa ruhusa ni ile madhabahu ndogo isimame kwa hapo chini, itakuwa ni ile sura ya kwanza. Nitasoma ule mstari wa 4 tu, alafu nitaenda kusoma kitabu tena cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 31, alafu kisha nitaomba tutaweza kuendelea. Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 4, Biblia inasema wakati alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mliisikia habari zake kutoka kwangu. Wakati ule Yesu anatoa agizo kwa wanafunzi wake kwamba wasitoke Yerusalemu hata wamevikwa nguvu, hata wamepokea ile ahadi ya Baba. Jamani, amina. Na tafsiri ya ahadi ya Baba, hatuna ahadi nyingine ambayo tuliahidiwa zaidi ya Roho Mtakatifu. Ukienda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 4 ule mstari wa 31, Biblia inasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Funika macho niombe. Kwa utukufu wako Yesu Kristo, tukiomba na kuamini, amen. Amen. Haleluya. Tunaona kwamba katika eneo hili, kama unaandika ujumbe, andika usitoke bila nguvu. Usitoke bila nguvu. Na wakati mwingine unaweza ukasema usiishi bila nguvu. Nguvu gani? Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Yesu anatoa ahadi kwa wanafunzi wake, na ahadi ambayo amewaahidi, anasema ahadi hiyo inakuja na ahadi hiyo haitachelewa. Na wakati huo anaongea kwa tathmini ya haraka, nadhani walikuwa ni sehemu ambayo iliwalazimu wakae, bila kuchoka, wakae. Maana anasema msitoke mpaka mmepokea ahadi ya Baba. Jamani, amina. Msitoke mpaka mmepokea ahadi ya Baba. Ahadi ya Baba ni ipi? Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa kuona ladha ya maisha ya wokovu. Bila Roho Mtakatifu, maana yake utaishi kwa kurimotiwa, utaishi kwa kuongozwa, utaishi kwa kusukumwa. Lakini ukiwa na nguvu, ukiwa na hii ahadi ya Baba, utaishi maisha ya wokovu katika viwango vya kuona raha, tena raha isiyo ya kawaida. Haleluya! Utaiona raha. Anasema ahadi. Nadhani humu ndani hakuna mtu ambaye hapendi ahadi. Na wakati mwingine ukiahidiwa kabisa, unaweka msukumo kwa yule aliyekuahidi, unamwambia unajua ahadi ni deni. Jamani, amina. Tena akiahidi kitu kizuri ndio unakumbushia. Unaambia uliahidi bwana. Uliahidi hujatekeleza. Lakini hapa Yesu anatoa ahadi. Anasema wakati alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Wasitoke Yerusalemu. Bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake. Walikuwa wanasikia. Unajua kuna watu wameokoka mpaka leo hawajajua ni namna gani wanaweza kupokea ahadi ya Baba. Kuna watu wanaishi maisha ya wokovu hawana ujazo wowote wa nguvu ya Roho Mtakatifu wanaishi wakiwa wakavu, wanatembea wakiwa wakavu, hata wanapofanya ibada wanafanya wakiwa wakavu. Haleluya, haleluya! Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu utaabudu kwa viwango, utaabudu kwa kumaanisha. Chochote ambacho utakifanya utafanya katika Roho, utafanya katika Roho. Jamani, amina. Utafanya katika Roho, maana yule wa ndani utakuwa unaongozwa na yule wa ndani. Yule wa ndani akiwepo hai, chochote utakachokuwa unakifanya utakuwa unafanya kwa uhai, utakuwa unatenda kwa uhai. Ukiingia kwenye maombi hautasukumwa, hautalazimishwa, utaomba kwa uhai. Ukiwa ni kiongozi hautasukumwa, utaongoza kwa uhai. Ukiwa kwenye utoaji hautatoa kwa kulazimishwa, utatoa kwa uhai. Haleluya, haleluya! Yesu anawaambia kaeni hapa mpaka mmevikwa nguvu, mpaka mmevikwa nguvu. Mwambie jirani yako, kutembea bila nguvu ni hasara. Kutembea bila nguvu ni hasara. Ndio maana kumekuwa na ajali nyingi za kiroho. Hapo hamsemi. Haleluya! Kutembea bila nguvu ya Roho Mtakatifu ni hasara. Utakuwa unatembea peke yako. Chochote utakachokifanya utakifanya peke yako. Tamani kujaa. Yaani yule ambaye amejaa atamani kujaa mara kujaa mara kujaa mara kujaa. Wewe ambaye umejaa na kujaa, tamani kufurika. Tamani kufurika. Wakati mwingine tukiwa ibadani, watu wanaingia rohoni, wananena kwa lugha. Kuna watu huwa wanabaki kama wapiga picha. Utabaki unashangaa sana. Haleluya. Jamani, amina. Wakati sisi tunapanda, tunapanda, tunahama laini, tunahama viwango. Wakati ukishaingia rohoni, unapoanza kuingia rohoni, yani ni kama vile umepanda flyover, unatembea katika ulimwengu wa roho. Wakati wasio mwilini tena, wakati wa tupo juu, tunatembea kwa viwango, viwango vya Roho Mtakatifu. Unapoomba unaomba kwa viwango, viwango vya Roho Mtakatifu. Unapoimba unaimba kwa viwango, viwango vya Roho Mtakatifu. Unapohubiri unahubiri kwa viwango, viwango vya Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Anasema kaeni hapa hapa mpaka mtakapoipokea ahadi ya Baba. Haleluya, haleluya. Ukienda pale chini Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa shahidi wa Yesu kama huna Roho Mtakatifu. Utasema nini? Utasema nini? Huwezi kusema. Huwezi kuongea chochote kwa sababu huna ushahidi. Huna ushahidi. Shahidi wa kwanza anayekupa uhakika wa kumweleza Yesu hadharani ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ana kila kinachomhusu Yesu. Hey! Ana kila kinachomhusu Yesu. Yaani chochote utakachoulizwa utasema ninamjua Yesu, ninamjua mwanaume amenitoa mbali, ninamjua aliniokoa, ninamjua amenivusha. Hutaona aibu. Haleluya, haleluya. Huwezi kuwa balozi wa Yesu, huwezi kusema chochote kinachomhusu Yesu kama hujajaa nguvu. Kama hujajaa nguvu. Jamani, tunashinda dhambi kwa sababu tuna nguvu. Jamani, tunashinda vikwazo kwa sababu tuna nguvu. Jamani, tunavuka kwa sababu tuna nguvu. Tunavuka kwa sababu tuna nguvu.